Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza chocolate dripping kwa usahihi na kupata mistari iliyo mizuri na ambayo haijachuruzika mpaka chini na kuleta uharibifu kwenye keki zetu. Basi hapa tunachukua mzani wetu, unapima kama unavyoona, unawasha on na kwenye on unafuta hiyo tare ambayo ndio uzito wa hiyo sahani. Pia ndo tunaanza kuweka chocolate zetu. Kwa hapa tunapima uzito wa chocolate sasa. Basi haya, tunakamilisha 51, 50, 51, sawa tu, hakuna shida. Basi unaikatakata kwa vipande vidogo vidogo ndo itayeyuka vizuri. Na hapa ni msimu wa joto, kwa hiyo kidogo inakuwa laini, lakini ikikuwa kipindi cha baridi chocolate inazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo usihofie upo kipindi gani, lakini kikubwa chocolate zako lazima uzikatekate. Weka kwenye bakuli ambayo ni kavu, safi na kavu, lisiwe na maji. Basi baada ya hapo utaweka mafuta. Mafuta naweka kijiko, kipimo ni kijiko kimoja cha chai, yani ile 1 teaspoon. Lakini hapa niko natumia vile vijiko vya kizamani ambayo ni almost ni nusu ya kijiko cha chai. Kwa hivyo kwenye vipimo hiyo ni kijiko cha chai. Usije ukasema kwa nini umeweka viwili, hapana. Ukipima 1 teaspoon unapata size ya kuweka kwenye chocolate za gramu hiyo 50. Basi unakuwa na maji yetu hapo kwenye sufuria nyingine, unadumbukiza ndani yake kisha unaenda kuchemsha. Kisha chemsha, tunarudi na chocolate yetu hapa, ni ya moto sana bado. Sasa unaweza ukaiacha ikapoa, lakini usiiache kabisa bila kuitikisa tikisa, itaanza kujirudisha ugumu zaidi. Lakini kwa kuwa mafuta yamo ndani yake, basi tunapata wepesi kidogo na ung'avu, yani kung'aa. Chocolate inakuwa nzuri inang'aa kama hivyo unavyoiona. Hiyo ni kwa sababu ya mafuta. Basi utaendelea kuipoza. Unaweza ukachukua sufuria la maji chini ukaweka ikiwa baridi na ukatumbukiza tena hiki huku ukiwa unapoza. Kama huna kazi nyingine za kufanya, basi ukifanya hivyo na pia kurahisisha, inawahi kupoa. Kama hivi tayari imeshapoa, na ikipoa inakuwa na tabia ya kuwa nzito zaidi. Basi keki yetu hii hapa iko tayari, ilisha pambwa hivyo. Basi unaiacha inakauka kabisa, ndio wakati wako wa kuweka chocolate yako. Basi katika njia ambayo ni nzuri na ni rahisi kwa mwanafunzi na kwa mtu yote anataka kujifunza kufanya hii dripping, basi hakikisha hapa juu unamwagia kwanza bila kudondoshea pembeni. Hiyo inasaidia kama chocolate yetu haikupoa vizuri, kwa sababu huenda ukawa umekosea. Umeona inavyoshuka, inatakiwa ishuke kwa upole na sio in the running way, no. Inatakiwa iende kwa kuchuruzika taratibu. Iende taratibu. Kwa hivyo basi tunaipaka hapa juu ili iendelee kupata upepo, ndipo tutaanza kuishusha. Hii hapo unaona, unaweza ukaanzia kidogo upande hivyo ukaona vipi inachuruzika kama shamba la miwa. Sasa hakikisha una dripping nzuri, ndio hizi ambazo zinakwenda inaenda upande imeshuka, upande imekuwa ndefu, fupi hivyo. Kwa hivyo unaenda nayo Umeona pale juu pameshakuwa na uzito, kwa hivyo haiwezi kutoka mkuku, yani ikateremka mpaka chini, hapana. Itaenda hivi na kukwamia njiani namna hiyo. Sasa usije ukanogewa ukasema oh, imeshapoa, utajikuta chocolate yako yote imegeuka kuwa mirror cake. Kwa hiyo jitahidi tu, na ni bora iwe mirror cake kuliko kuwa na theme nyingine hatari kabisa, kwa sababu haitoeleweka, utashuka shuka ovyo nini. Umeona? Basi nenda unainyemelea taratibu hivi, taratibu, unaona? Yaani usiwe na pupa, yani mambo mazuri hayataki uende haraka haraka. Basi unashusha namna hiyo. Basi kwa upole, na keki yako yote unaimaliza kwa mchezo huo huo. Na kijiko unapokirudisha kwenye bakuli kuchota, ni unagusa kidogo, sio unajaza kijiko, hapana. Nenda nayo taratibu kama hivyo. Unaenda yani unaishtua ile ambayo ilikuwa ishaganda, ndio unaanza kuteremka chini, umeona? Afu nyingine inaongezea kama juu yake ili kuweza, umeona? Unazisukumia zote kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo inakuwa haina mbio sana kwa sababu ishapata upepo nini. Umeona ilivyokaa vizuri sasa. Unapata michiriziko ambayo ile wewe unaitaka. Ukitaka uende chini zaidi hivyo. Basi hapa mimi naiamua kuimalizia chocolate kwa juu. Pia unaweza ukaiacha na ukafanya maua yako pembeni mazuri hapo katikati, ukaacha kuweka chocolate. Yani ni vile tu unakuwa umebarikiwa, unataka upambe vipi, basi ndivyo itakavyokuwa. Na inakuwa iko super amazing kama unavyoiona. Yani ni keki simple sana, lakini finishing yako ukiifanya vizuri, basi kazi yako inakuwa nzuri na yenye kupendeza mno. Basi unaiacha hivyo. Unaweza ukaimalizia na decorations nyingine unazotaka, basi kukamilisha mambo yako. Basi mimi nitaweka vipipi, unaona inavyowaka, inawaka vizuri sana kwa kweli. Unaona umng'ao, inavyozidi kukauka inazidi kung'aa, umeona? Basi jaribu na uniambie au wapi ulishawahi kufeli kupitia dripping, ili tuweze kuifafanua zaidi na tuweze kusonga mbele pamoja. Na pia jinsi ya kufanya hiyo mistari ya hiyo keki ipo darasa lake pia, na hii ndio ili nafanya hivi kwa sababu ya comments zenu hapo chini. Kwa ndo inasaidia niweze kujua wanafunzi wangu wapi wanahitaji darasa, basi na mimi niweze kulifanya. Basi kama ni mgeni usisahau kusubscribe ili uweze kupata video nyingi kama hizi kila mara tunapopost. Pia usisahau kulike video yetu na comment yako hapo chini, nini kinakushinda, nini tukiweke sawa. Karibuni sana Mziwanda Bakers, napenda niwatakie siku njema.